Karibuni tena, wewe kama uko mpya hapa karibu, kama kwa zamani karibu pia, na kama bado huja subscribe, naomba subscribe ili tuweze kuendelea na video, na usisahau kubonyeza kwenye kengele, kwenye subscribe kuna kakengele unaweza kling kling kling, unaweza unapata kila pale ninapokuwa natoa video, okay? So leo tunakuja kuongelea jinsi ya kujaza nywele zako kichwani au nywele zako kukua, hasa hizi nywele za humu pembeni humu, maanake watu tunatoka nywele za humu pembeni, okay? Hakuna, okay, kama wewe umebahatika nywele za humu pembeni hazijatoka, shukuru Mungu kwa sababu hizi nywele zikitoka ni tabu, ni shida, ni majonzi. Okay, kitu cha kwanza unachopaswa kujua kwamba ukitaka nywele zako zikue tena za humu pembeni, kwanza unapaswa upumzishe ile mitindo ya kusuka yebo yebo, ya kuvuta, rasta za kuvuta. Kama una msusi anayekuvuta, anayekufanya nini, punguza. Kwa sababu gani nawaambia hivyo? Mimi of course hamjawahi kuniona na nywele ndefu kwa sababu 2015 nilianza kukata nywele zangu kwa sababu mtu alikuwa ananisuka, alikuwa ananivuta sana, alikuwa ananisuka vizuri lakini alikuwa ananivuta sana. Kwa hiyo nywele zangu zilikuwa zinakatika humu humu. Ya, humu pote nilikuwa sina nywele humu. Na nilikuwa napenda kusuka yebo, nilikuwa napenda kusuka sijui, yani ile afu saa ingine akimsuka weaving, akiwa anaishonea, anavuta hizi nywele nyingine alizosuka njia za kwenda huko. Kwa hiyo kama unataka nywele zako zikue, kwanza punguza hiyo mitindo ya hivyo kusuka hivyo, okay? Unaweza kuweka nywele zako hivi au ukasuka au ukatafuta mtu ambaye avute, okay? Jaribisha watu wengi, wasusi wengi, kwa sababu mimi nilikuwa naona aibu kumwambia, au saa nyingine namwambia anasahau, na sio kosa lake mtu anayekuvuta, kwa sababu ndio mkono wake jinsi ulivyo. Kwa hiyo tafuta msusi ambaye akuvuti na usisuke suke mara kwa mara, yani usisuke muda, yani usisuke kila saa kila saa kila saa. Unapaswa nywele zako zipumzike na zenyewe zipumue hewa nzuri ya oxygen au ni oxygen ya. Kwa hiyo leo tunakuja kuonyesha mafuta ambayo mimi nimetumia au natumia kila siku kwenye nywele zangu na yananisaidia. Na haya mafuta sio lazima uyatumie kama mimi ninavyotumia, au sio lazima uwe nayo yote. Na kuonyesha hivi ili uwe na, yani uwe na vitu vingi vya kuchagua, mafuta mengi ya kuchagua. Labda leo utakuwa na mafuta haya, kesho utakuwa na mafuta haya. Kwa hiyo sio lazima ufanye hivi, lakini kama unayo kama matatu mawili unaweza kuyachanganya kama nitakavyofanya, alafu ndio itakuwa vizuri. Kwa hiyo hii na chupa yangu ya hivi, humu kuna mafuta ambayo nilikuwa nimeweka, na haya mafuta ambayo nakuja kuchanganya siyatumii tu kuweka sasa hivi kwa mfano kichwani, hapana. Nayatumia kwenye vitu vingi, nayatumia kwa mfano, unajua kabla hujaosha nywele zako saa nyingine ni vizuri uweke mafuta kichwani, uvae kofia. Hiyo video nishafanya, nitakuwekea hapo chini. Uvae kofia afu baada ya kama dakika 30 ndio uoshe nywele zako. Inafanya kwamba mzunguko wako wa damu, utosi wako unakuwa vizuri. Mimi sina mba kichwani mwangu, ni kwa sababu kwamba napaka mafuta kwenye utosi wangu hivyo, okay? Kwa hiyo tuanze kuchanganya mafuta. Mafuta ya kwanza ambayo napenda kuongelea ni haya mafuta. Wewe kama nywele zako zimetoka humu, nywele zako hazijakuwa vizuri, haya mafuta ndo mkombozi wako. Haya yanaitwa Jamaica Black Castor Oil au Castor Oil. Sio lazima iwe extra dark, sio lazima iwe nini. Na kwa Tanzania nimejua, napenda kulisema hili neno. Kwa Tanzania nimejua yanaitwa mafuta ya nyonyo. Yeah, yanaitwa mafuta ya nyonyo. Castor oil ni mafuta mazuri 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 sana. Kama wewe nywele zako zimekatika, kama unataka nywele zako zirudi. Kwa hiyo haya, mimi mara ya kwanza nywele zangu zimekatika ndio nianza kupaka haya mafuta. Ni mazuri na sio lazima yawe kwenye chupa hivi, inaweza kuwa chupa tofauti. Kwa mfano nimenunua chupa nyingine, ni chupa tofauti na hivi, na yote yanafanya kazi ile ile, okay? Kwa hiyo ukipata castor oil ni nzuri sana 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 sana. Na nyingine, mafuta mengine ambayo nakuja kuongelea unachanganya ni mafuta ya nazi. Of course lazima nichanganye mafuta ya nazi kwenye vitu vyangu mnavyojua. Na kwa nini napenda kuchanganya mafuta ya nazi? Kwa sababu mafuta ya nazi yanatoa bakteria kwenye utosi, yanatoa mba, yanatoa nini, na yanaingia ndani. Yani hapo extra yanaingia ndani vizuri. Kwa hiyo ni mazuri sana, tutakuja kuchanganya. Na kama una mafuta ya nazi na mafuta ya haya nyonyo ya castor oil, unaweza kuchanganya hayo tu, sio lazima uwe na mafuta yote haya. Na kuonyesha tu kwamba unaweza kuchanganya hivi, lakini sio lazima uchanganye, okay? Yeah. Kwa hiyo kingine leo, mafuta mengine ambayo huwa nachanganya ni mafuta ya mzaituni ya olive oil. Haya mafuta ni mazuri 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 sana. Huwa nachanganya, lakini leo sina, kwa hiyo sitawaonyesha, lakini kama utakuwa nayo ni mazuri sana, unaweza kuchanganya kwenye mchanganyiko wako. Mafuta mengine ambayo huwa nachanganya ni haya ambayo ni ya Jojoba oil haya hapa ambayo niwaambia ni mafuta ya kwa watu wenye ngozi ya mafuta, unaweza kuyapaka usoni pia. Kumbuka haya mafuta yote unaweza kuonyesha, unaweza kuyapaka usoni. Okay? Kwa hiyo haya pia mafuta ya jojoba oil ni mazuri pia kwa kupaka kwenye nywele zako, kufanya nywele zako, kufanya mzunguko wako wa damu, kufanya utusi wako ukae vizuri ya hivyo. Kwa hiyo haya pia na nyote tunachanganya. Kwa hiyo ngoja nianze kuchanganya mchanganyiko wangu, na kwanza ninaanza sipimi, nachanganya ili hadi chupa ijae, okay? Na weka hivyo, weka kidogo, naona hadi hapo tumeweka ya jojoba oil. Tukimaliza tunakuja kuweka ya Jamaica castor oil, ambayo haya mafuta ngoja nionyeshe haya. Haya mafuta ya castor oil, haya mafuta ya nyonyo, kama ni original au kama saa nyingine ambayo kama haya, unaona yanakuwa ni mazito na yanakuwa ni meusi, okay? Kwa ni mazito ni meusi, unaona yanakuwa ni meusi afu mazito. Kwa hiyo saa nyingine inashauriwa uyachanganye na mafuta mengine, kwa mfano ya nazi, ya mzaituni, ya nini, unachanganya na mafuta mengine, na mengine mafuta yetu ya nazi. Nakumbuka kila siku nasema mafuta ya nazi original, unapaswa usome nyuma kwenye ingredients kuna nini, kuna mafuta aina gani, okay? Unaona? Alafu unaona kila mafuta, yani kila mafuta yana rangi yake. Kwa hiyo unaona ni mafuta gani umeweka, mafuta gani hujaweka. Na mafuta mengine ambayo yanafuata, tunakuja kuweka mafuta ya almond oil. Haya hapa, sijui almond kwa Kiswahili inaitwaje, lakini na yenyewe ni mazuri sana. Kama unayo unaweza kuweka pia, kuchanganya kwenye mchanganyiko wako, yanasaidia pia nywele kukua. Okay? Okay. Na kumbukeni pia kwenye mchanganyiko unaweza kuweka mafuta ya olive oil, mafuta ya mzaituni kama nilivyowaambia, ni mazuri sana. Mimi leo sijaweka kwa sababu sina, lakini nikinunua nitaweka nijazie. Yeah. Na mafuta mengine ambayo unaweza kutumia kwenye nywele zako zikakua ni mafuta ya shea butter. Hii shea butter ambayo naisemaga kila siku ya kupaka usoni, ya kufanya nini, ni mafuta mazuri sana, yanasaidia nywele zako kukua. Kama una mba, kama una, kwa mfano kama una mtoto ana manini haya vinini hivi vya kujikuna hivi, vishilingi hivi, kwa Kinyavu vinaitwa viguna. Yeah, kama hivyo ni mazuri sana. Nakumbuka haya mafuta ninayokuonyesha ninayochanganya, ukimaliza unafunika mchanganyiko wako, alafu unachanganya. Unaona hii? Unachanganya vizuri. Oi, shika hapo, changanya, sije kuchafua nyumba bure. Nachanganya na inakuwa hivi. Nikipata mafuta ya mzaituni nitakuja niweke pia. Na yeah, ndivyo hivyo ninavyochanganya mafuta yangu. Na haya mafuta huwa na, kama nilivyowaambia, ninatumia kwa vitu vingi. Natumia kwa mfano kabla sijaosha nywele zangu naweka na naosha nywele zangu, au kama nimekaa naangalia TV nachukua mafuta kidogo na kuwa ninafanya nakuwa naweka hivi kichwani mwangu, nafanya masaji. Kufanya masaji pia inasaidia nywele zako kukua. Kwa mfano ni kwa sababu unakuwa ukiwa una masaji hivi unakuwa yani mzunguko wa damu unakuwa unaenda vizuri, kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. Kwa hiyo hakikisha kama unataka nywele zako zikue pia, chukua mafuta yako, au hata bila mafuta unakuwa una masaji nywele zako angalau hata kila siku unaweza kufanya hivyo kama nywele zako haziko kwenye ujazisuka ya. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kujaza nywele zako kichwani na mafuta hayo niliyokuonyesha. Na kingine, usikae kwenye nywele zako kila saa kila saa kuangalia urefu wa nywele zako, kuangalia nini. Najua ni vigumu saa nyingine, lakini usikae sana unaangalia, una focus sana kwa hicho, hapana. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Na kingine ambacho nataka kuambia kwamba usikae unabadilisha mitindo ya kusuka. Mimi zamani nilikuwa na hiyo tabia kwamba baada ya wiki mbili nabadilisha, nasuka hiki nasuka hiki, sipi nywele zangu kupumua, hazipumui. Lakini kama mnavyoona sasa hivi ninasuka hizi, nywele zangu bado sio ndefu sana, ni fupi, okay? Kama ngoja nionyeshe zinavyolingana sasa hivi. Unaona zinavyolingana eh? Unaona eh? Nasuka hivi, namaliza wiki au hata wiki mbili, afu naosha nywele zangu. Kwa hiyo kwa kufanya hivi nywele zangu zinakuwa, kwa sababu sizichezei, sizishikishiki mara kwa mara na sizichani ovyo ovyo. Kwa hiyo hivi Inasaidia nywele zako kukua pia, kusuka nywele zako hivi au kusuka mabutu au kusuka tende kilioni. Kwa hiyo ndivyo hivyo jamani wapendwa, usahau kulike hii video, usahau kusubscribe, usahau kutoa maoni yako, video gani nyingine unataka siku nyingine. Yeah, kwa hiyo usahau kama unaya mafuta jaribisha, na kumbuka sio lazima ufanye hivi kama mimi nilivyochanganya. Unaweza kuwa na mafuta aina mbili, unaweza kuwa na mafuta mengine, yapo mafuta mengi ya nywele, lakini ambayo mimi nikwambia yanasaidia sana nywele ni haya. Tafute haya mafuta yatakusaidia sana, okay? Mafuta haya ambayo ni ya Jamaica castor oil, castor oil, mafuta ya nyonyo, whatever, mafuta ya nazi, original. Yani ngoja nikuonyeshe kwa mfano kama hii, na kwa namaanishaje? Kwa mfano kama hii umeonyeshwa kwamba hamna mafuta mengine zaidi ya castor oil. Hii na nili mbegu ya haya mafuta. Hivyo hivyo unapaswa uangalie kwamba hamna vitu vingine vilivyochanganywa ambavyo havifai. Kwa hiyo yeah, ndivyo hivyo kwa leo. Tuonana kwenye video nyingine. Bye.